Lami? Ndo tunataka kujiuliza eti mnataka muwe ni haki. Mimi nimepita huku mastendi mengine yote yamejengwa makubwa. Nyie Tarime mna shida gani?
Hata vigae haina.
Eti kwani kuna shida gani Tarime? Hata ile ya mabasi pale nayo hamna.
Sukari line. Achona tena mwana hivi mune.
Na wewe umeingia huko.
Nipigie yule mtu picha.
Yule sema kiingia, wewe umeshaingia. Hii inakamata kote, yani ikipiga hapa hivi imechukua mpaka kule.
Hivi
Kwa hiyo stendi inaitwa nini? Hii ndio ya Rebu.
nishapigwa picha nyingi mpaka wazungu wangu.
Au ushakuwa maarufu sasa ukiona hiyo haki ya mama. Kwa hiyo unataka ulipwe?
Tuka hapa fasta, tunaondoka sasa hivi.
Okay, kwa hiyo this is another amazing stuff. You say this is Rebu stand. It is dusty. Hii stendi haina nani. Tarime ni kama wanaifanyia hujuma. Unaona, hii ni stendi ya Rebu na hizi gari ndogo zinapakia watu kwenda Nyamongo. Sasa na sisi tunaondoka na huyu EET Toyota. Na shtaki kwa sababu hawawezi wakawa stendi hazitengenezwi za Tarime kwa nini? Nimepita ukienda nani, yani mikoa mingine yote Singida au upite Dodoma au upite Mwanza, wametengenezewa stendi kubwa sana. Sasa Tarime ni nini? Au wamekula hela yetu?
Ili unajua ili eneo halikuwekwa kwa ajili ya stendi. Lakini walituleta hapa baada ya ili eneo lilikuwa ni gulio la Jumapili. Kwa hiyo stendi yetu stendi iliyokuwa ilikuwa kule chini.
Ilikuwa mastore kule.
Kwa hiyo wakatuleta hapa wakapa halalisha kama pawe
Wakalazimisha tu. Sasa hata ile basi wangetengeneza. Kwa sababu ukienda kwa mfano kama Mwanza, wamejengewa stendi kule Nyamongolo na Nyegezi.
na Nyegezi.
Unaona zote stendi kubwa.
Hata Korogwe ni stendi nzuri.
Sasa Korogwe hizi.
Stendi sasa hivi karibia nchi nzima
Sasa Tarime tuliwakosea nini? Kwani wasitupe hata stendi moja tu na pesa wanachukua migodi.
ile wametuambia wanatutengenezea kule Gamasara, imekuwa ni maneno. Kila siku tunaambiwa ile imekuja, ile imekuja. Kila siku ile imekuja. Sasa ile inakuja wapi?
Kwa kweli
Inakuja sionyeshe inafanya kazi gani. Kwa hiyo inakujaga miaka yote tu haifanyi kazi.
inasikitisha sana, inasikitisha sana kwa kweli. Hii kitu
Maana yake tokea kipindi cha Stamatiko wanatuambia stendi iko tayari. Hela imekuja. Hela ya dampo, hela ya stendi. Lakini mpaka leo iko hivyo.
Dalili hazionekani kabisa hapa za kuwa na stendi. Basi kwa hiyo ndio hivyo, lazima tueleze mauchungu, si ndio?
Ni kweli.
Na hii ni nini unauza mama? Kitumbua?
Kitumbua kipo
Shilingi ngapi?
100 kwa 200.
200.
100 kwa 200.
Wewe ni wa kiume wa kike?
Wa kiume.
Eh?
Wa kiume.
Mbona unasikika kama wa kike bana?
Ni wa kiume. Mbona una sauti kama ya kike alafu na au kazi ngumu?
Alafu na mapozi nani?
Eh?
Au kazi zimekuwa ngumu mpaka umekuwa hivi?
Ongea bana kama mwanamume kweli tujue. Nataka nionje hicho kitumbua tuone. Yaani hata ulichokuwa unasema kuna 100 200 ndio ulikuwa unasema?
Vipo vya 100 na vya 200.
Cha 200 kiko wapi?
Hivi vikubwa vikubwa vya 100 ndivyo hivi hapa. Vya 100 ndivyo hivi vidogo.
Nauliza cha 200, wewe unasema cha 100.
Vya 200. Hivi hapa vikubwa vikubwa.
Hebu toa kimoja nione.
Cha 200.
Aya, hiyo nyingine uliobaki na wengine wataonja, sijui itakuwa 100 au ngapi. Kama wanakula vitumbua. Mimi sijui wengine wanavyogopa.
Sisi tunakulaga tu hapa.
Halo.
Kula sasa.
Kuna namba
Imebaki 300 hapo.
Mimi nipa hata cha 100.
nimekutumia hapo ya dereva ambaye anakuja na mzigo wako.
Kupe cha 100.
Itabaki 200 tena.
Na wewe jamaa.
Sasa
Na huyu.
huyu mpigie hapa kabla sijaondoka, maana namwambia akupigie, naona sasa ananiambia hana salio.
Nipike 200.
Ipige hiyo namba nimekutumia kwenye message. Asante sana.
Lakini biashara iko sawa.
Yaani ipige kabla sijaondoka.
Biashara hawa watu halmashauri ni ya ajabu kuliko ni kitu chochote ambacho kiliwahi kuonekana hapa duniani. Walipotuleta hapa walituambia watadhibiti kabisa gari zisipakilie kule chini hizi zinazoenda njia hii. Lakini mpaka sasa hivi wameshindwa.
Kwa abiria hawaji huko.
Ni abiria wengine wanaishia kule, wengine wanakuja huku. Kwa hiyo tunafanya kazi ngumu, tunakaa huku juu.
Yes.
Tumeshawafuata mara nyingi, wanatuambia walikuwa wanawakamata, wanakamata. Sasa hivi wanasema wanasiasa wanawasumbua.
Ah, sema ukiwakamata unanyima kura.
Wakiwakamata wanasema wanatuharibia kura.
Sio?
Uchaguzi unakaribia.
Ah. Yaani siasa ni ngumu sana kwenye maisha. Ah, aisee, Tarime bana. Inasikitisha. Utafika.
Unajua stendi kama stendi bajeti yake ilikuwa imesha, wanatuambia bajeti imetoka kabla hata soko halijaanza kujengwa. Wala hawajabomoa ile soko.
Sasa walipeleka wapi sasa? Mbunge wetu ndo Kembaki. Kembaki bana. Sasa haya mambo unayotufanyia huku wananchi wanalalamika. Soma zuri, watu wanataka stendi ingekuwepo nzuri hapa, wana uhakika kabisa biashara zinafanyika. Unaona? Hivi hizi nani zinazouzwa hizi ni za kutoka wapi ndugu yangu? Ni za Mo.
Hizi
Ni za Mo eh? Okay. Jana nimekunywa soda sehemu moja ina kanani kale vikona kona ile Fanta ile. Zile zinatengenezewa. Huyu hana. Mama una soda kwani wewe? Eti una soda? Una soda? Eh? Ya chupa. Nataka kujua ile nani. Kuna zile ambazo ni ndogo zile. Huwa zinatoka wapi zile? Zinatoka wapi?
Yaani kiwanda.
Zinatotengenezewa wapi?
Tanzania au si zile za si kampuni ya Coca na Pepsi.
Tanzania? Eh.
Eh.
Zinatoka Mwanza. Ni Nyanza. Okay. Sasa mimi nimetoka Dar, yaani hazipo. Ndio maana nilizikuta huko. Hata taste yake ni tofauti.
nzuri kabisa.
Na mchele kilo
Nilichemsha
2500.
juzi, nilikosa nafasi ya
Eh. Jana nilikuwa Mwanza. Huwezi kuamini mchele mzuri kabisa unauza 1600.
itakuwa inanyoka ikiwa ya moto.
Eh. Da shilingi 4000. Sasa kama huo unaona kabisa ni mchele mzuri. Yeah, kama huo unauza 4000. Sasa shida ukiusafirisha kuja huku inabidi tena uchaji.
Kwani una nanili?
Akona kurekodi?
Una rekodi eh?
Na rekodi kwa sababu sisi tunaonyesha activities zinazofanyika kila sehemu tunayoenda.
Bila idhini ya mtu.
Yeah, uhitaji kuomba idhini kwa sababu unamsaidia kwa market. Kwa mfano kama hapa jina hamna, niambia jamani, mkifika hapa Tarime Rebu stendi kuna duka wanauza mchele mzuri na kuna vinywaji kama hivyo. Eti hapo nani anatakiwa kumlipa mwingine? Eh? Naambia watu kabisa, mi leo niko Rebu hapa. Na ukifika Tarime eneo la Rebu kuna sehemu nzuri tu za kupata mahitaji. Kwa hiyo bahati mbaya ili duka halina nani, lakini watu wakitakao hitaji kama hapa ameona mchele atakuja kwako, ameona bidhaa ambazo unauza nyingine. Si unatakiwa nilipe mimi kwa kufanya promo hiyo?
Hujakubaliana.
Hatujakubaliana? Ya, sasa mimi sihitaji kukubaliana kwa sababu nishaambia nani. Imagine utakubaliana na watu wangapi kwa mfano?
Ulishaambia?
Eh?
Ulishaambia?
Wanajua ndo kazi tunazofanya, sisi tunafanya promo kote tunafanya.
Mimi sijui, lazima ungekuja ungejitambulisha.
Sasa utatambulisha watu wangapi?
Sasa mimi kama sura yangu umeichukua unaenda kuniweka huko bila idhini yangu.
Wapi na kupeleke wapi wakati wewe tayari uko hapa?
Mpaka unifahamishe.
Inshu, ngoja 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 nikuonyeshe.